Naitwa Bwana Remen Muro. Mimi nilikuwa kazini, mke wangu akanipigia simu kwamba kuna mafuriko. Nimekuja mara moja, kwa kweli nilikuta watu wamejaa nyumbani wanatoa msaada, kutoa maji nje, kudeki, kutoa takataka zote zilikuwa nje. Nikaona wamekuja nikakuta wanaondoa. Kauliza mke wangu zimesababishwa na nini? Sema maji. Kasema mbona maji siyaoni maji mengi, mvua mbona haijanyesha ya kiasi kuharibu mali nyingi namna hii? Akasema ule mfereji umeziba pale juu, kwa maji yamevunjwa ukuta yakaingilia ndani. Kwa maji yote ya Mzovwe yaliingilia huku kwangu. Yote yanayotokea huku juu sehemu za JKT yote akaingilia hapa nyumbani. Kwa hasara niliyopata ni nyingi, wamekufa kuku hivi, kuku wanyama hawa ni kuku 200. Hawa mayai na wakenyeji ni zaidi ya 200 nao. Na mabata yamekufa nayo. Sungura, mbwa, septic ya maji machafu imedidimia. Alafu ni vitu vingi, kuta zimeanguka hizo. Yani huko ndani huko mpaka magodoro yamelowana. Kwa hiyo kijiji kwa kweli kilinisaidia. Wanakijiji wote walikuwa hapa. Kijiji kilikuwa hapa ndio kimenisaidia. Tena natoa shukrani sana kwa wanakijiji kwa msaada waliotoa. Tumefanya kazi hapa mpaka saa 7 ya usiku. Ndio wengine wametoka ndio wameenda nyumbani. Sasa sisi hatukulala mpaka saa hizi. Kuangalia mafuriko labda anaweza akatuingilia tena. Basi ndo diwani, namshukuru diwani, naye alihangaika, alikuwa hayupo, lakini asubuhi sana akawa amefika na kuanza kusema jamani, hebu tuendelee kusafisha kwanza mitaro hii wakati tunangojea nini kijiji kitakapokuja tukae tuangalie namna ya kufanya. Ndio akaniambia hata mheshimiwa atakuja kukupa pole ili tuangalie naye aangalie mazingira tutafanyaje tuweze kuyamaliza matatizo. Kwa sababu tatizo ni kubwa sana. Sio mimi mwenyewe, wengine wamepata maafa, lakini maafa kubwa yametoka kwangu kwa sababu vimekufa vitu vingi, nimeharibu mali nyingi, mpaka simenti ya kujengea nimeharibu. Ndio bwana.
Jina anaitwa Mrs. Muro. Mimi nilikuwa nyumbani peke yangu kwa ajili ya kushughulikia mifugo. Nikampigia baba simu kwamba baba, huko hali sio nzuri, maji yameingia. Nikaangalia nifanyeje, hata niite majirani wanisaidie, nikakuta maji yanazidi, yanafungua yanasukuma mlango kabisa, yakawa kama mafuriko kabisa. Niangalie bandani huko, nikakuta kuku wameshaanza kuogelea, wanaanza sasa kutoka, yale maji yanapopiga yanatoka. Kabidi nibomoe ukuta pale ili maji yatoke, lakini ikashindikana. Yanayotoka kule sasa ni mengi. Humu ndani akawa ameshajaa. Wale kuku wa mayai wakawa wamekufa na wakienyeji wakawa wamekufa. Wakienyeji walikuwa 70, hawa mabroiler alikuwa 200, wa mayai alikuwa 250. Wakawa wamekufa. Chakula chote kimeenda na maji. Nilikuwa nimeweka mifuko 6 ya chakula, ila imebaki mifuko 4. Ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wanakijiji kwa kweli wamejitahidi, wameondoka hapa saa 6 ya usiku. Walikuwa wanakuja kunisaidia kutoa maji chumbani huko na kwenye sebuleni huko maji yalikuwa yamejaa mengi. Kwa kweli nashukuru sana wanakijiji. Namshukuru na mheshimiwa diwani pamoja na timu yake walikuja kutusaidia usiku mpaka ile saa 6 usiku ndio wakawa wametoka.
Kuweka sawa ili athari zisiendelee kuwepo.
Sawa sawa.
Lakini naona hatua ya kwanza ni hiyo ya kujaribu ule mtaro kuuchimba vizuri, kwa sababu takataka zinapokuja nyingi zikiziba pale, hii imetuonyesha kwamba lazima tuwe macho mvua inavyonyesha, ili kama kuna kitu kimeziba basi, kwa sababu eneo lenyewe sio kwamba liko chini sana, lakini maji yakishakuja huku lazima atafute njia yake.
Ndio. Ndio. Lazima atafute njia. Ndio.
Poleni sana.
Asante sana. Mungu akuzidishie miaka,
Amina, amina.
akuzidishie maisha yako.
Mungu abariki kazi ya mikono yenu.
Amina, amina.
Tunashukuru.
Hizi zote peleka kule, kabidhishe wenyewe.
Haya.
Tunashukuru kwa chakula ambayo mmetupa. Mungu azidishie maradufu. Mungu awabariki atawabariki
Amina, amina.
Pale mlipotoa Mungu abariki.
hata na familia zenu.
Amina.
Amina.
Mungu abariki sana.
Amina.
Mungu abariki wanakijiji.
Kwa kweli nawashukuru.
Weka tu kwenye kiti, labda hapa chini sipame nani.
Asante.
Weka kwenye kiti.
Poleni sana.
Asante sana, nashukuru mheshimiwa.
Poleni.
Mungu abariki sana wapendwa.
Ya, amina.
Kwa kweli nashukuru.
Mungu wa mbinguni abariki sana.
Amina.
Asante sana. Asanteni kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Amina, poleni sana jamani.
Asante.
Haya, tunawaombea lakini Mungu atawapitisha salama kwenye jambo hili.
Amina, amina, amina.
Poleni sana.
Asante mheshimiwa. Kwa kweli nashukuru kwa kuja kwako, kwa sababu mimi toka mimi na miaka 60 na kitu sasa hivi sasa kuona mbunge, nimepata maafa mengi sasa hivi kuona mbunge anakuja
Haya basi,
Mungu awabariki sana baba.
kwangu.
pole sana.
Mungu awazidishie sana wapendwa.
Kwa kweli nashukuru, Mungu abariki pamoja na uongozi wote wa Magufuli.
Poleni. Amina, amina.
Naomba hata salamu zetu uzipeleke hata kwa mheshimiwa Rais na hata wabunge wenzako,
Haya, amina, amina,
hata kwa spika wa bunge vile vile kwamba umefika, tumepokea chakula hapa.
amina.
Kwa kweli ninashukuru sana yani kwa kufika hapa. Ile tu kufika tu kulinipa moyo kwamba ala, kumbe tuna serikali.
Amina, amina,
Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Mungu wa mbinguni
amina,
Asante,
awabariki.
amina.
asante sana.
Barikiwe na Bwana Yesu.
Haya. Haya jamani, sisi tunawaombea.
Barikiwe sana.
Ni jambo gumu hili lililotokea, lakini tunashukuru kwamba wote mko salama.
Nashukuru.
Hivi vingine hivi Mungu ataendelea kuwajalia kama alivyokuwa amewajalia kwanza, atawajalia tena.
Nashukuru, amina. Ndio, ndio, ndio mheshimiwa.
Maadamu uhai upo, uzima upo, basi tumshukuru Mungu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Lakini tutaendelea kushirikiana nanyi, na sisi tunawapa poleni sana na tunawaombea Mungu awapitishe salama kwenye hili.
Nashukuru. Amina, amina.
Poleni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Haya.
Asante sana.